Kati hapa kulikuwa kuna show kule Zanzibar. Hii ilikuwa ni Zuchu Homecoming. So Zuchu alikuwa anarudisha heshima yake ama heshima ya muziki kule nyumbani kwao, visiwa vya marashi ya karafuu, na kuna wasanii wengi sana ambao walikuwepo kwenye hiyo show kama kina Jux. Wasanii walikuwepo ni wengi sana, ni wengi. Nikisema nianze kuwataja hapa ndugu yangu hatutawamaliza. Mmoja wa wasanii ambao waliweza kulishambulia jukwaa hilo ni alikuwepo GIGY Money, Gigi ni Kiki, mamake na Myra. So tuliona Gigi bwana aliweza kupanda kwenye jukwaa, lakini baada ya Gigi kuperform nini na nini na kumaliza show, wanazengo wakaja na maneno yao, waga waheshimu maneno hawa watu wa kuitwa wanazengo. Sasa watu wakawa wanauliza kwamba Gigi amevaa ni vitu gani, mbona kama amevaa kigodoro hivi? Kuna kuwa na hizo mambo. Yes, tunafahamu sasa hivi mambo ya vigodoro vigodoro haya yameingia na vitu kama hizo. Kwa hiyo wanazengo wakawa wanazungumza mengi sana kuhusiana na nguo ambayo aliovaa Gigi, kidogo inamuonesha kwamba kama kuna kitu ambacho ameweza kujazia ili mradi umbo lake ama shepu yake izidi kuwa kunawili ama kuonekana vizuri. Kwa hiyo wanazengo wanasema kwamba Gigi ameongezea kigodoro, kwa hiyo ili mradi aonekane na yeye katika waliomo na yeye yumo. Kwa hiyo kumekuwa na mahayo maneno mengi sana. Sasa hiyo ndo picha ambayo unaiona inapita hapo mbele yako, hiyo ndo nguo ambayo GIGY Money alivaa kwenye hiyo show ya Zuchu Homecoming. So ndo kitu ambacho kimeweza kuibua maneno mengi. Sasa leo bwana, kwenye pita pita zangu huko nilipita kwenye ukurasa wa Instagram wa GIGY Money, nikakuta ameweza kuposti kitu katika Insta story yake kule Instagram. So Gigi alichokiposti, aliposti video ambayo inamuonesha yeye akikata mauno fulani hivi ya Kinyamwezi, lakini kwenye hiyo video kuna maneno ambayo ameweza kuyatype ama kuyaedit ambayo anasema kwamba kigodoro kigodoro, yani Gigi, yani kama alikuwa anawashushua watu ama anawashushua wanazengo kwa yale maneno ambayo wanazengo walikuwa wanazungumza ama wanaongea sana baada ya yeye kuonekana kuperform katika hiyo show ambayo ilikuwa ikiendelea kipande cha visiwa vya marashi ya karafuu huko Zanzibar. So Gigi alichokiandika, aliandika kigodoro kigodoro vaeni na nyie. Umeona eh? Kwa hiyo Gigi kama amewatolea povu hivi wanazengo kutokana na maneno yao ambayo walikuwa wanazungumza mengi. Kigodoro kigodoro vaeni na nyie. Hem, tuione hiyo video clip ambayo GIGY Money aliweza kushare na sisi kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, baada ya maneno mengi wanazengo kuzungumza yeye kuvaa kigodoro katika show ya Zuchu Homecoming. So Gigi ameamua kuwajibu, afu amewajibu kwa video clip alafu akaambatanisha na maneno. Hizi hapa video zenyewe.
T'as rien compris que chacun reste à sa place. Place à sa place, place à sa place, reste à ta place. Que chacun reste à sa place, place à sa place, place à sa place.
E bana, hizo ndo video ambazo GIGY Money, Gigi ni Kiki, mamake na Myra aliweza kutujuza katika Instagram yake huko Insta story, baada ya wanazengo kuja na maneno mengi sana kusema kwamba Gigi sasa hivi amekuwa anapendelea sana kuvaa kigodoro ili mradi na yeye shepu yake iweze kuonekana kwamba ana shepu fulani hivi kama wale wadada wa mjini. So Gigi ameamua kuwajibu kama ulivyoona hiyo video clip ambayo ameweza kuambatanisha na maneno ya akisema kwamba kigodoro kigodoro vaeni nyie. Kwa hiyo hicho ndo GIGY Money ambacho ameweza kuwajibu wanazengo baada ya kuwa na maneno mengi sana kuhusiana na yeye kuonekana amevaa hicho kigodoro. Kwa hiyo GIGY Money amewaambia bwana, vaeni na nyie kama mnaona ni dili, au sio? Unalipi la kuniambia kuhusiana na GIGY Money kuweza kuwajibu maraia ambao walikuwa wakizungumza mengi kuhusiana na yeye? Basi drop your comment kule YouTube, lakini pia na kusitu usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Lakini tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ukokote tunapatikana kwa jina moja tu mwanangu la Bona TV. Niite Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini, mjanja ambaye huwa anakujuza mambo mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswazi. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline. Good day wanangu. Ciao.